Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Kapaya, msanuaji wako hapa mzee. Tupo downtown Dodoma mzee wangu, tunakusogezea zile update kali zote ambazo zitatokea kwenye Tumewasha Tour. Bwana, usipitwe na habari na matukio mbalimbali ambayo yatajitokeza huku Dodoma. Wewe fanya kitu kimoja, subscribe hapo chini kisha like na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kila siku kupitia kipande cha 255. Nazungumzia kodi ya Kitanzania. Naitwa Kapaya, msanuaji wako hapa. Utakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nitakuwa nakuletea update zote ambazo zitakuwa zinatokea hapa Dodoma kwenye Tumewasha Tour na Wasafi. Zile interview zote kali ambazo zitatokea huku, basi msanuaji wako hapa Kapaya nitakuwa na wewe kukusogezea zile zote kali ambazo zitatokea hapa. We out man. Naitwa Kapaya, nyuma ya kamera nipo na mwanangu Zilo, Zilo kama Zilo. We out man. Nipo downtown bwana, tumekuja kuwasha na Wasafi. Unajua tarehe 1 tutakiwasha pale Jamhuri Stadium mzee wangu, tutakusogezea update zote ambazo zitakuwa zinatokea hapa kipande cha Dodoma downtown. Naitwa Yusko, so nataka nipige story na wanachuo hapa tujue tarehe 1 vipi watatokea ama ndio itakuwa miayusho. Naitwa Yusko Mtumbadi, kaa kama kawaida, so hatupoi, tumekuja kuwasha na kinawaka kweli kweli. Mpendeza kweli, nakubali.
Hata wewe PS. Ya makodi nini?
Mambo mambo sana vile
Poa. Arisha Simon.
nani,
Arisha Simon.
mbona ondoka sasa? Njoo, Wasafi wanakuja hapa na kuwasha hapa mkoa wa Dodoma. Redio sasa hivi mtakuwa mnaisikia huku Wasafi. So nyie mnajisikiaje kuletewa Wasafi FM?
Tunajisikia vizuri kwa sababu mimi kama mimi ni shabiki wa Diamond, shabiki wa Wasafi, kwa hiyo nikiwa wameniletea nakuwa napata nyimbo zao, ni nafikiri happy sana.
Jamhuri tarehe 1 utatokea.
Kwa kweli siwezi kukosa kwa sababu Wasafi wako moyo wangu, siwezi kukosa.
WCB unamkubali nani sana?
Namkubali wote, Diamond is the first era, wote nawakubali, Zuchu, Rayvanny, Rava Rava, Mbosso, yani wote nawapenda.
Kwanza ile sauti yake ya kumtoa nyoka pangoni.
Amesuka kama Zuchu.
Ya kizuchuzuchu nini?
Ukiachana na Zuchu, yupi ambaye unamkubali sana WCB?
Ah, Rayvanny kwa kweli.
Bwana, kuna wasanii wengi sana wanakuja hapa, ila unahisi nani atakuja kutimua sana vumbi yani?
Zuchu.
Zuchu. Unampenda sana Zuchu. Sawa bwana, kuna neno ambalo nataka ongea la mwisho?
Hapana.
B.
Na si watu tu watokee hiyo tarehe 1 kwa sababu itakuwa vibe sana.
Inabidi mtokee bwana.
Yeah, mimi lazima nitokee.
Asante.
Okay.
Na bwana. Kama kawaida naendelea kupiga story na wanachuo. Angalia utajigonga.
No.
Naomi.
Hapana.
Nani?
Teresia.
Tesia. Bwana Tesia, njoo tupige story kidogo.
Ah, no, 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 no.
Kidogo kidogo.
I don't know.
Kidogo Tesia. Tesia.
No.
Bwana Tesia, tarehe moja Diamond anakuja kwa Jamhuri.
No. Haiwezekani.
Kwa nini sasa?
Poko interested na vitu hivyo.
Wewe unapenda vitu gani?
Kuangalia cartoon.
Katuni. Ukiachana na kusoma, kipaji gani ambacho
Ah, kwa kweli I don't sina.
unaishi tu?
Eh.
Sema.
Kama kawaida. Bwana, mimi naitwa Yusko natokea Planta Media. So tumekuja kwa ajili ya Wasafi tarehe 1. Mzee wangu, vipi Jamhuri utatokea?
Inategemea mzee wangu, maana tarehe 1 naweza nikawa na majukumu mengi na nini na nini hivyo.
Ila kesho kuna VIP hapo.
Taarifa nishazipata.
Hivi Wasafi unamkubali nani sana Wasafi?
Sana naweza nikasema Rayvanny.
Rayvanny.
Yeah.
Kwa nini Rayvanny? Yani kwa nini unaona da huyu hatari?
Kulingana na utunzi wake.
Mondi mkubali kabisa mzee.
Yule naweza nikamkubali kwa sababu ni influencer, anajitahidi kuwa motivate vijana wengine, pia kuwasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye maisha yao. So hivyo.
Hivi unapoona kwamba Harmonize anampa majungu sana Diamond afu ndo alikotokea kule. Sikia au waga una
Yani mwisho wa siku siri wanabaki kwa na wao wenyewe. Kwa hiyo huwezi ukajua yani.
Sawa, nakubali mzee wangu.
Kwa haina noma.
Sawa. Bwana kama bwana usichomoke. Oi oi oi. Mambo vipi wazee? Kama kia shokari.
Sio kabisa.
Hapa na SB moja Diamond Platnumz anashuka hapo jamu tokea wazee wangu.
Hapa CBE hapa hivi. Hiyo muhimu babako sana.
Sogeni hivi wanangu muonekane. Naitwa nani mzee?
Anaitwa Hamisi hapa.
Hamisi kama Hamisi.
Hizi yani.
Wizi. Nakubali mzee wangu. Unatokea mkoa gani mzee?
Mimi nimetokea Dizi.
Hizi. Hapa ndo umekuja kupiga.
Piga piga mapindi mimi unaelewa.
Nakubali. Mzee, ukiachana kusoma una kipaji gani mzee wangu?
Mimi densani.
Pesa. Onyeshe kidogo.
Ah, sio hapa kaka.
Au mzee? Nakubali, nakubali. Wewe nani?
Wanaitwa Travo babako.
Travo. Travo kama Travo.
Travo kama Travo hivyo yani.
Mzee wangu, ukiachana kusoma una kipaji gani?
Mimi nacheza bake yani basketball.
Basket. Una mfupi ndugu yangu, urefu.
Mbona basket yaangalii?
Basket.
Yani unacheza tu. Mradi yani kipaji ukiwa nacho ni safi safi unaishi.
Sema wanangu msipoe, mtokee pale.
Hiyo muhimu yani usiwaza la nini?
Yaani kitu ambacho hatuwezi kukosa yani.
Vitu jai.
Dana kwenye malingoti mimi nani nisiende. Mimi kaka.
Mzee wangu pale.
Mimi mwenyewe yani.
Simba.
Simba mwenyewe.
Kitoka Simba.
Aitwa Vanny Boy.
Vanny Boy kama Vanny Boy.
Vanny Boy kama chui.
Tukiacha na B, kuna wasanii wengi ambao wanadondoka. Wakiwemo akina Whozu na wasanii kadhaa ambao watadondoka hapa leo. Katika wasanii wote yupi ambao unaona da atakuwa kinoma noma?
Yaani katika mtu ambaye ulimtaja mara ya kwanza yani hapo ndo muuaji mkuu yani.
Whozu.
Mimi ni katika mtu ambaye na appreciate ni Whozu, yani kutoka WCB, maana mimi team WCB.
Kubali. Oh, umpingi.
Mpinge babako hadi mle mle.
Wewe yupi ambao unaona da nyama?
Amu ni Whozu yani akitoka Whozu ndo anaingia babao.
Simba.
Simba.
Nakubali wazee.
Nakubali. Poa babako.
Nakubali wanangu, someni someni. Wae, haipingwi ankari. Tupo Domtown kama kawaida, ninakuja kukiwasha na Tigo, usipoe. Au vipi? Uko mpaka Kibali. Yeah? Planta Media. Oi, vipi? Kama kawaida tupo Domtown, naendelea kupiga na wanachuo hapa. Hivi mzee wangu chuo gani?
Bwana ECB, College of Business of Education.
CBE. Ndo nasoma hapa au
Niko hapa napiga mwaka wa kwanza.
unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Tanzanian Boy.
Nakubali.
Yeah.
Mzee, ukiachana na kusoma gani?
Bwana mimi kipaji kwa nacho. Mimi ni model.
Modo. Nakubali, naona mitupio yako sio poa.
Kiasi lakini sio sana.
Mzee, tarehe 1 hapa Wasafi wanadondoka, afu tunakuja kuwasha. Vipi, utachibukia pale ama ndo mambo mengi?
Bwana sio kukosa damu yangu, lazima niingie.
Nakubali. Sijui unamkubali nani mzee?
Chibu mwenyewe.
Chibu. Kwa nini Chibu?
Chibu. Bwana Zuka, Simba anajua kaka.
Na ukiachana na wasanii wa WCB, kuna wasanii wengine ambao wanakuja. Kina Ozo, kina nani, wewe nani unahisi atakuja kuua zaidi ya wasanii wote?
Oya. Peleka moto, peleka oya.
Haipoi mzee.
Hiyo kali bwana.
Nakubali mzee wangu.
Oya.
Show kali.
Haina noma.
Haipingwi. Oh, mwanangu njoo tupige story wangu.
Mimi nawahi chapu.
Kidogo tu mzee. Mzee wangu.
Abel.
Abedi. Bwana Abedi bwana, tarehe 1 ninakuja kuwasha hapa na Wasafi.
Uhakika.
Vipi utatokea mzee?
Uhakika.
Kuna wasanii wengi ambao imba pale, ila wewe nataka uniambie msanii gani unaona atawasha zaidi pale.
Ah, wote kila mtu ataperform kwa jinsi anavyoweza.
Kubali msanii
Wote.
wote. Zaidi ambao unaona du huyu hatari huyu. Nakubali mzee wangu. Bwana, kama kawaida Domtown tumekuja kuwasha na Wasafi, so tunawasha na mkoa unawaka kweli kweli kama unavyojua hapa.